Yes, karibu tena mwanamichezo, ni matumaini yangu yu mzima na buheri wa afya kabisa na uko barabara. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Tanfootball TV, kumbuka kusubscribe, like, share and comment. Leo katika dawati letu la kimichezo tunaye afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Kamwe akiwatoa hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia akipongeza klabu ya Young Africans kwa yale makubwa ambayo wameyafanya katika msimu wa 2022 2023. Twende pamoja msikilize alichokisema Bwana Ali Kamwe. Ali Kamwe amesema kuwa hakuna atakayetegemea wala kuamini mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6. Yaani ni mchezaji ambaye kila mtu atashika kichwa kujiuliza tumempataje mchezaji huyu. Usajili wa namba 6 utaishangaza East Africa, Central Africa, wote watashtuka. Yanga imewezaje kumpata mchezaji mkubwa namna hii? Hata pale ofisini Young Africans wanaomjua huyu mchezaji ni wachache mno, akimtaja rais, makamu wa rais, wajumbe na CEO na mimi hapa Ali Kamwe ndio tunaomjua huyu anayekuja kuchukua jezi nambari 6. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans. Hizo taarifa zinazoenea kwamba Jonas Gerard Mkude ndiye anayekuja kuchukua jezi nambari 6, hakuna, sio yeye, lakini atashtua Afrika na East Africa pamoja na Central Africa kwa ujumla. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe, huku pia akiwatoa hofu mashabiki kwa kusema kuwa niwatoe hofu mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Hizo stori zinazosambaa kuwa tumefungiwa ni stori tu za uzushi. Young Africans haijafungiwa kusajili. Ile taarifa ni ya uongo. Ukweli wa ishu ya Ruthi Emel tuliweka wazi hadharani na kwamba anaidai klabu ya Young Africans. Niwatoe wasiwasi mashabiki kuwa hatutafungiwa, ila ni kweli tunadaiwa na kocha wetu wa zamani. Swala hili litaisha pindi deni likiisha na tunalipa kwa awamu, ikiwa awamu ya tatu inakuja kulipwa mwezi wa 9. Kwa hiyo anawatoa hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans kuhusiana na sakata ambalo linaendelea na kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kwamba klabu ya Young Africans imefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani na shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA kutokana na kule kwamba wanadaiwa na kocha Ruthi Emiel ambaye aliwahi kuifundisha Young Africans katika msimu wa mwaka 2021. Ikiwa Young Africans wametoa taarifa hiyo rasmi kwamba deni wanadaiwa wamekubali, lakini wapo katika mazungumzo na wapo kwenye malipo ambayo wamekubaliana na kocha Ruthi Emiel kwamba atakuwa akipokea pesa hizo kila baada ya miezi mitatu na mwezi wa 9 atapokea kiasi kingine cha pesa. Lakini pia afisa habari wa klabu ya Young Africans Pulse Sports kutoka Uganda wameripoti taarifa ya Young Africans kutengeneza pesa nyingi kuliko timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya Kenya. Wameandika kuwa Football reveal Young Africans made more money last season than all Kenyan club combined. The Tanzanian champions reaped big from sponsors and their participation in the continent and domestic cup competitions. Klabu ya Young Africans imeingiza hela nyingi msimu uliopita kuliko klabu zote za Kenya. Tunaposema klabu kubwa tunamaanisha kwa ukubwa huu. NB Makoro walivyo na wivu, usishangae wakapika ubwabwa mwingine na kudanganya watu kuwa wamepata hela nyingi kuliko timu zote za Buza. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans akichagiza kile ambacho kimeandikwa na chombo cha habari kutoka Uganda The Pulse Sports, ambao wamesema Young Africans imetengeneza pesa nyingi katika msimu huu kuliko timu zote za Kenya ukizijumuisha kwa pamoja, ikiwa ni pesa hizo wamezitengeneza kwa kuchukua ubingwa wa Tanzania na wadhamini pia, lakini katika mashindano ya African Competition kwa maana CAF Confederation Cup, ikiwa Young Africans wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo ni mengi sana mwanamichezo, taarifa ni nyingi sana mwanamichezo. Hizo ni taarifa chache ambazo tumezipata kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe akiwatoa hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans. Taarifa kubwa ilikuwa ni hii ambayo ina trend sana katika mitandao ikihusisha klabu ya Young Africans kufungiwa miaka 2 kwamba kushindwa kulipa deni la Luthi Emel ambaye alikuwa ni kocha wao. Hivyo basi taarifa umeisikia kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ambaye ndiye msemaji mkuu wa klabu ya Young Africans. Utahitaji nini kusikia mwanamichezo zaidi ya kauli kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans ambaye huyu ndiye anakuja kusema taarifa zote za ndani ya klabu ya Young Africans. Ukisikia chochote kutoka kwa Ali Kamwe basi ujue kwamba Hicho hakina longolongo, hicho hakina mambo mengi, hicho ni kweli na ni sahihi. Kubwa zaidi ni kwamba wamekiri kuwa wana deni na kocha huyo na wako tayari, lakini kitu kinachoshangaza, kitu kinachoumiza vichwa, kitu ambacho kinatesa waandishi wa habari, wachambuzi wa soka la Tanzania ni hizi taarifa za anayekuja kuchukua jezi namba 6 kwa klabu ya Young Africans. Msemaji huyo Young Africans ALI Kamwe amekuwa akiisemea sana hii namba, na leo tena naomba kumnukuu, amesema hakuna atakayetegemea wala kuamini mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6. Yaani ni mchezaji ambaye kila mtu atashika kichwa kujiuliza tumempataje mchezaji huyo. Usajili wa namba 6 utaishangaza East and Central Africa, wote watashtuka, Yanga imewezaje kupata mchezaji mkubwa wa namna hii? Hapa pale ofisini Young Africans wanamjua mchezaji huyu ni wachache mno, ikiwemo rais, makamu, wajumbe na CEO, akiwemo yeye afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ambaye ndiye msemaji mkuu na ambaye ndiye mwenye jukumu la kutangaza wachezaji wa Young Africans ambao wamesajiliwa na wale ambao hawajasajiliwa na wale wanaoachwa. Je, hii taarifa ambayo ALI Kamwe msemaji mkuu wa Young Africans anasema Afrika nzima itatikisika, Afrika nzima itashtuka, Afrika nzima itashangaa, Afrika nzima itapigwa na butwaa kuhusu usajili wa namba 6. Je, mchezaji huyu anatoka ukanda gani? Je, mchezaji huyu anatokea ukanda upi wa soka katika ardhi ya Afrika nzima kwa ujumla? Je, anatoka Uarabuni? Je, anatoka jangwa la Sahara ama ni Jonas Gerald Mkude? Ni maswali ambayo tunasubiri aje kujibiwa baada tu dirisha kubwa la usajili litakapo. Taarifa zote zitawekwa wazi baada tu klabu ya Young Africans watakapoanza kutambulisha wachezaji wao wapya. Ina maana wanasubiri dirisha kubwa la usajili lifunguliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, watakapotangaza kuzindua rasmi na kufungua milango kwa ajili ya kuanza usajili, basi mambo yatakuwa yameiva, mambo yatakuwa barabara. Zile zote ambazo ulikuwa ukizisikia tetesi tutazipata hapa hapa Tanfootball, na sisi tutakuja kukujuza ni lini, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 dirisha la usajili litakuwa wazi, na hapo ndio wakati mzuri kwa mashabiki kuandaa muda wao na bando lao la kutosha kuweza kusikiliza yale yote ambayo yanajiri ndani na nje ya soka la Tanzania kuhusu nini kimefanyika Young Africans, nini kimefanyika Simba, nini kimefanyika Azam, nini kinafanyika KMC, nini kinafanyika Mtibwa Sugar, nini kinafanyika Coastal Union, lakini pia timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League kwa ukanda huu wa Tanzania bara, lakini pia yale yote ambayo yanajiri nje ya soka la Tanzania tutakuwa tukikujuza hapa hapa. Endelea kuwa nasi, endelea kusalia nasi kwa kusubscribe, like, share and comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya soka la Tanzania.